Mwana muciare ndateagwo. Sasa Mama Boaz, sijui nataka kusema nini. Tupatie mic. Tunachelewa sisi wote leo, vile tu tunasikia huruma sisi wote.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I want to explain kwa sababu nilikuwa na mama yake Thursday mbili and she gave me two different stories. And that's why I told her akuje hii Thursday ingine akiwa na story. Because the moment aliniambia amefungiwa nyumba, nilimwambia nipe namba nipigie mwenye nyumba, akasema tena haijafungwa. So because hajakataa kukaa na mtoto wake na ni mtu anakuanga na ako na soko, ni vile tu imeisha saa hii. Mi nilikuwa nafikiria kama ni possible alipiwe nyumba, arudishiwe mtoto wake na apewe stock ya soko, aendelee na maisha, kwa sababu huyu mtoto kumkatisha mama yake saa hii na ni juu tu ya kukosa, it's not good. My thinking.
You know the problem is one. Angekuja aeleze shida yake, si angesaidiwa tu hapa. Lakini sasa sababu ameacha mtoto, what do you think we should do?
Me I think because namba iko pia, mi niko na namba, tumuite, yeah? Mahali yako saa hii, kwa sababu maybe hata ni mtu anatuwatch, tumuite akuje, ama ako huku maybe
Ama ako huku? Are you here? Ako hapa?
ameenda
Ameenda hosi. Riu ri mundu uria ukuitaga ri arathi kurigitwo na agatiga namba ya thimu. Haya, good. Haya, huyu mtoto atakuwa na Mama Boaz for now and tushughulikie hii kesi after this. Dungo, shika hii na hii utatuwekea in the precious things of this church. Mahali tunaekaka certificate za maharusi, weke hii hapo. Siku moja tutapea huyu msichana akiwa mkubwa. Amen. Mama Boaz atakaa naye, akikosa kwa kwenda mtamleta kwangu. Lakini for now, huyu Beth, I want you to handle this case. We record with the police about the child, because mimi hata sasa sihofii maisha ya mama yake, nahofia maisha ya mtoto. Are we together? Ninahofia maisha ya, si umesikia akisema kuliko amuue ametuachia. So nahofia maisha ya mtoto. Kama hatapatikana for now, akirudi ni sawa, asiporudi mtanipatia huyo mtoto. Nitakaa na yeye nikuwe na watoto watatu. Nikuwe na watoto wawili weupe na kamoja keusi. Amen. Amen. Pastor Frank ananijulisha